Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo, na karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, mojawapo ya taarifa ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa ni kuhusiana na taifa hili la Kenya kushindwa kupeleka bidhaa za chai katika taifa la Kongo pamoja na Sudan. Haya yote yanajiri kutokana na maamuzi hivi punde yake Rais William Ruto. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa nikushukuru wewe hapo ambayo umeweza kufanya jambo la busara kwa kusubscribe katika channel hii, na endapo mara ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kusubscribe. Naam, mtazamaji, imeweza kubainika kwamba kutokana na kikao cha hivi karibuni ambacho Rais Ruto aliweza kukiruhusu cha viongozi wa RSF kutoka katika taifa la South Sudan ambao wanaozidi kupigana na Sudan, ni jambo ambalo limeweza kufanya taifa la Sudan kujiondoa katika mataifa yanayozidi kutegemea chai kutoka katika taifa hili la Kenya. Mtazamaji, hatua hii ni wazi imeweza kufanya kutokuwa na uhusiano mwema kati ya taifa hili la Kenya na taifa la Sudan kama ilivyokuwa hapo awali. Na mtazamaji, pia imeweza kubainika kwamba haya yote yaliweza kuchangia taifa la Sudan pamoja na taifa la DRC Congo kutompigia kura Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika nafasi aliyoweza kuipoteza ya uwenyekiti wa AU. Hatua hii imeweza kuibua gumzo katika mitandao ya kijamii. Je, iwapo taifa la Sudan litaweza kujiondoa katika kuwa baadhi ya mataifa yanayozidi kutegemea chai kutoka katika taifa hili la Kenya, je, ajira ambazo Mheshimiwa Rais Ruto anazidi kuzipendekeza na kutangaza ataweza kuweka katika taifa hili la Kenya itaweza kukamilika? Sote tunafahamu kwamba iwapo Sudan itaweza kujiondoa kwa kutegemea majani chai kutoka katika taifa hili la Kenya, basi kiuchumi ni vigumu kuimarika. Sote tunafahamu kwamba taifa hili la Kenya, kutokana na wao na taifa hili kujulikana kwa ubora wa majani chai, basi utaweza kupoteza pakubwa kibiashara. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kwa hatua hii ambayo imeweza kufanywa na taifa la Sudan kujiondoa kuwa baadhi ya mataifa ambayo hayataweza kutegemea majani chai kutoka katika taifa hili la Kenya, jambo ambalo litaweza kuathiri taifa hili la Kenya kibiashara kutokana na wao kutoa majani chai katika taifa hili hadi mataifa mengine ikiwemo Sudan ambayo imetangaza kujiondoa. Ni vyema kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section na pia subscribe katika channel hii, like, comment, share. Bye bye until the next video.